Wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Qala Allahu ta'ala: ya ayyuhan nasu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan: ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa tanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Ayuha almuslimun, enyi ndugu zanguni wapendwa katika Uislamu, usikum bi awwalan bitaqwallahi wa ta'atihi, na kuhusieni kwa mara ya kwanza kama vile ambavyo napaswa mimi pia kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na huu ndio wasia ambao ametuhusia nao Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema: walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, hakika tumewahusia wale waliopewa kitabu kabla yenu pamoja na kuwahusia nyinyi, yani ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mwenzetu utakuwa katika nafasi nzuri ikiwa wewe utajikita katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani fillah, ndugu zanguni katika dini ya Allah, tunapaswa kumshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala ambaye bado ametubakishia wingi wa neema, neema ambazo tukitaka kuzihesabu basi hatuwezi kuzipata idadi yake kwa sababu ya wingi wa neema hizo. Sasa kwa sababu tupo mwishoni mwa mwaka wa Kiislamu Dhulhijja, kwa muda huu mchache njoni pamoja nami twende tukaangalie swala zima la watu kufanyiana wema, al-ihsan, swala zima la wema. Sasa ma huwa al-ihsan fi shari'ati al-islam, nini maana ya wema katika sheria ya Kiislamu? Sheikh bin Uthaymeen Allah amrehemu anasema katika fasiri yake ya wema, anasema al-ihsan, wema, madhmuman fil islam au madhmuman bil islami wal iman, wema umefungamana na Uislamu pamoja na imani, na hizi ni maratibu din: al-Islam, al-ihsan wal iman. Kwa hivyo wanasema al-ihsan madhmuman fil islam wal iman, wema umefungamana na Uislamu pamoja na imani. Kwa hivyo wanasema fasarahu nabii sallallahu alaihi wasallam, mtume wetu sallallahu alaihi wasallam amefasiri wema kwa kusema antabudallahi kaannaka tarahu, wema ni kumwabudia Allah kana kwamba Allah yupo anakuona, au kana kwamba Allah yupo unamuona. Antabudallahi kaannaka tarahu, ni kumwabudia Allah kana kwamba yupo unamuona. Ma huwa al-ibada? Al-ibada huwa kullu ma yuhibbu Allah wa yardahu. Ibada ni kila jambo ambalo Allah analipenda na analiridhia kufanywa. Kwa hivyo ukiwa wewe unaswali basi fanya kwa hisani kana kwamba Allah yupo unamuona. Ukiwa wewe unafunga, ukiwa wewe unatoa sadaka na amali nyingine yote nzuri ile. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuwa akiwaahidi adhabu kali wale ambao wanafanya ibada kwa kujionyesha, hawafanyi ibada kwa ajili yake. Wale wanaoswali Allah amewaahidi adhabu kali akasema fawailul lilmusallin, na mwisho wa siku kule akajasema vipi? Alladhina hum yuraun, wanaswali ili watu wawaone, kwa sababu Allah anapenda watu wafanye ibada kwa ihsani, wafanye ibada kana kwamba yeye yupo anamuona. Kwa hivyo Mtume anafasiri kwa kusema antabudallahi kaannaka tarahu, wema ni kumwabudia Allah kama yupo unamuona, lakini fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, ukiwa wewe mfanyaji ibada humuoni Allah, basi yeye Allah anakuona. Sheikh bin Uthaymeen akaendelea kwa kutoa maana ya wema, anasema wa amma al-ihsanu bil maani al-am, na ama huu wema huu katika maana ya jumla, anasema kaful adha anin nas, Ni mtu kujizuilia kuwaudhi watu, watu wakawa salama na vitimbi vyako, watu wakaishi vizuri, watu wakasalimika na kero zako. Na ndiyo maana hapa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikwenda mtu akamuuliza, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, inna fulanatan, kuna mwanamke fulani hivi, yudhkaru min kasrati salatiha, anatajwa sana mwanamke huyu kwa wingi wake wa swala, anaswali sana, wa sadaqatiha wa siyamiha, anafunga sana, anatoa sadaka sana mwanamke huyu, anasifikana mwanamke huyu kwa amali nzuri nyingi mno. Lakini yule jamaa akasema, ghaira, mwanamke huyu licha ya ibada zake zote nzuri, ana tabia moja anayo. Tabia gani? Annaha tuudhi jiranuha bilisaniha, anawaudhi majirani zake tena kwa ulimi wake. Basi mtume akamjibu akamwambia, la khaira fiha hiya finnar. Mwanamke huyu anaswali, anafunga, anafanya amali nyingi nzuri, lakini kajisahau anawaudhi majirani zake kwa ulimi wake. Basi mtume akasema mwanamke huyo hana kheri yoyote, na mwisho wa siku ataingia katika moto mkali wa Jahannam. Na ndio maana mtume wetu pia anatuambia almuslimun, muislamu wa kweli, man salima almuslimuna, ni yule ambaye waislamu wenzake watakuwa salama na yeye, bilisanihi wa biyadihi, aidha ikiwa kwa ulimi wake ama kwa mkono wake, waislamu wenzake wanakuwa salama na yeye. Leo hii kuna watu wanasifikana mtaani kwa kuudhi watu, ikiwa kwa matusi yao, ikiwa kwa maneno yao machafu, ama kwa mambo mengine, wanasifikana sana kwa kuwaudhi watu. Kwa hivyo Sheikh bin Uthaymeen anatafsiri maana ya wema kwa kusema kaful adha anin nas, ni mtu kujizuilia kuwaudhi watu. Lakini akaendelea kusema wabadhlul juhudi lahum bil mali wan nafsi wal jah, lakini pia mtu kufanya jitihada ikiwa kwa nafsi yake, ikiwa kwa mali yake Allah aliyomjalia, au hata cheo chake, akawa anafanya jitihada hii nafsi kwa nafsi yake, ikiwa kwa mali yake, watu wakawa wananufaika na yeye. Anakuwa ni mtu ambaye anafanya jitihada nyingi ili kuwanufaisha watu wengine. Ndio anakwenda mtu kwa mtume anamuuliza, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, ayu nas ahabbu ila Allah? Lakini pia anamuuliza wa ayul amal ahabbu ila Allah azza wa jalla. Anamuuliza maswali mawili haya, mtu gani ambaye anapendeza zaidi mbele ya Allah, lakini pia ni amali gani ambayo inapendeza zaidi mbele ya Allah? Fakala al-Mustafa al-Mujtaba, mtume anamjibu kwa kumwambia ahabbu nnasi ila Allah anfa'uhum linnas, mtu apendezaye zaidi mbele ya Allah ni yule ambaye anawanufaisha watu. Kalghaith ainama waqa nafa, amekuwa kama mvua popote inaponyesha inaleta manufaa. Kwa hiyo mtu bora ambaye anapendeza zaidi mbele ya Allah ni yule ambaye anawanufaisha watu, ikiwa biilmihi, amesoma alafu anawasomesha wengine wananufaika na elimu yake, wema mkubwa sana. Ana mali akawa mali yake wananufaika watu wengine. Na angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi al-Qudsi anaambiwa na Allah kuhusu hawa watu wenye mali. Allah anasema inna Allaha kataba fil amwali al-aghniyai ukuwatul fuqara. Allah ameweka katika hii mali ya matajiri hii ndimo kwenye riski kwa wale mafukara. Na akasema Allah almalu mali wal aghniyau wakalai wal fuqarau yali, mali ni yangu mimi Allah, na matajiri ni wasimamiaji wa mali zangu, lakini pia mafukara ni watu zangu. Wa man bakhila bimali la yali udkhulun nar wala ubali, yule ambaye atakuwa na mali alafu akawa anufaishi watu kwa mali yake, basi Allah anasema atamuingiza motoni wala hatojali. Kwa hiyo mtu akawa anawanufaisha watu kwa neema yoyote ambayo Allah amempa, na sote sisi tunacho cha kuwanufaisha watu wengine. Huyu ana elimu ananufaisha watu kwa elimu, huyu ana elimu lakini ana mali ananufaisha watu kwa mali yake, ana mali ana nguvu ananufaisha watu kwa nguvu zake. Kwa hiyo kila neema ambayo Allah amekupa ukawa wewe ni mtu wa kuwanufaisha watu wengine. Hii ndiyo fasiri ya Sheikh bin Uthaymeen katika maana ya jumla ya wema, mtu kufanya jitihada akawanufaisha watu wengine. Kwa hiyo Baada ya kujua sasa maana ya wema, twendeni tukawaangalie nani wanaostahiki sasa kufanyiwa wema. Wanaostahiki kufanyiwa wema Allah Subhanahu wa Ta'ala amewataja katika aya nyingi, ikiwemo moja, waabudullah wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Kaanza na wazazi. Kule kwengine waqala rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini, bado karejea kwa wazazi. Kwa hiyo mwanzo kabisa anastahiki zaidi kufanyiwa wema ni wazazi wawili. Sasa je, ndugu yangu katika imani, kuna kiumbe ambaye ni mama. Mtume amemtaja mara tatu, ummuka, ummuka, ummuka. Lakini pia unaye kiumbe ambaye ni baba. Sababu ya wewe kuja hapa duniani ni hawa viumbe wawili. Sasa je, unaishi nao vipi katika huu ulimwengu? Au ndo wewe ambaye wazazi wako mpaka wanafika kukuogopa kwa sababu ya matusi yako? Au ni wewe ambaye umejiona umekuwa na nguvu, wazazi wako wamekuwa dhaifu, unawafanyia unavyotaka? Mtume anatuambia mtu ambaye anawauzi wazazi wake, uqubatuhu la tataakhar, adhabu yake Allah haicheleweshi. Yuwajjiluhu Allahu liswahibihi fi dunya qabla al-akhir, Allah anaanza kumpa malipo mtu ambaye anawauzi wazazi wake wawili, anampa malipo kuanzia hapa duniani, lakini pia kuna fungu atakwenda kulipata akhera. Kwa hiyo sisi ambao bado tumebarikiwa kuwa na wazazi wetu wawili, vipi tunaishi na wazazi wetu? Wema waliopita akiwemo Hasanul Basri, Allah amrehemu, alikuwa ni mwalimu mkubwa, lakini alikuwa akisimama mbele ya mzazi wake alikuwa ni kama kuku aliyeroa, vile ambavyo alikuwa akijikunja, mpaka wanafunzi wake walikuwa wakimuuliza, mbona ukisimama mbele ya mamako unakuwa kama vile? Anaambia, innani akafu ala yadi insan, hakika mimi nasimama mbele ya mikono ya mwanadamu, ya ghadhiballahu lighadhabiha, Allah atanikasirikia endapo huyu kiumbe huyu atanikasirikia, lakini pia wayaridallahu lillah, Allah nitapata radhi zake nikipata radhi za huyu kiumbe. Na ndio maana mnaniona niko katika namna hii leo. Mimi na wewe bado tumebahatika kuwa na wazazi wetu, lakini tunavyoishi tunajua sisi wenyewe. Mtu mpaka mzazi wake anamkatalia akimtuma. Kuna wengine mpaka wazazi wao wanapata maradhi kwa sababu ya matendo yao mabaya wanayoyafanya. Mzazi pengine mume wake kafa, kawalea watoto saba wote akawasomesha, wana maisha yao mazuri tena peke yake, lakini wote watoto saba wanashindwa kumhudumia mama mmoja. Mpaka anafika muda wanagombana, kila mmoja anamwambia mwenzake nenda kamshughulikie. Mama amewahudumia watoto saba, akawalea mpaka akapata kazi, wakafanikiwa katika maisha yao. Watoto saba wote hawa wanashindwa kumhudumia mama mmoja. Ni mtihani ulioje, na hii ni laana. Mpaka kuna wengine wanakuwa mpaka wanakataa vizazi vyao. Mtu mpaka anajuta, anasema kwa nini nikazaliwa katika familia hii? Familia hii ni ya wachawi, kwa nini nikazaliwa humu? Mpaka mtu anakana kizazi chake. Sasa kama tulikuwa hatujui, moja katika sababu inayopelekea sisi kuwa ni maskini sana ni kwa sababu ya mtu kukataa na kukikana kizazi chake, kizazi ambacho Allah amekiumba kizazi kikasema hadha almaqamu la aidha bika min alqati'a. Basi Allah akasema kukiambia kizazi, fala yudhiki an aslaman wasalaki wa aqtaman qataki, wewe kizazi wewe huriziki mimi ni muunge atakayekuunga na ni mkate atakayekukata. Qalat bala, kizazi kikasema narizika ya Rabbi. Basi Allah akasema fadhaliki laki, umelipata hilo wewe kizazi. Kwa sababu gani? Man wasalaki, atakayekuunga wewe kizazi, wasalahu, na mimi pia nitamuunga. Wa man qataki, na atakayekukata wewe kizazi, qatahu, na mimi pia nitamkata. Yaliyokuja kuunganisha maneno haya ni pale Allah aliposema fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina lanahumullahu fa asammahum wa ama absarahum. Je, ndilo lililokusudiwa kwenu kwamba muje duniani mfanye ufisadi na kukata vizazi vyenu? Hakika hawa wanaokata vizazi vyao wamelaaniwa na Allah. Tena Allah anawapa uziwi katika masikio yao, lakini pia anawapa upofu katika macho yao. Lakini pia wale ambao wanakata vizazi vyao na kuvidharau na kuvikana na kusema kwamba hawavitaki, Mtume pia akaja akamwambia, man ahabba, yule ambaye anapenda, ayuwasa au ayubsata lahu fi rizqi wa yunsa lahu fi athari falyasir rahmahu, yule ambaye anataka kupewa wingi wa riziki na kupewa maisha marefu yenye manufaa, basi aunge koo yake. Man ahabba ayuwasa lahu fi rizqi wa yunsa lahu fi athari falyasir rahmahu, yule ambaye anataka kupewa wingi wa riziki, kupewa umri mrefu ambao utakuwa na manufaa, basi aunge koo yake. Lakini tukizungumza hili, mara nyingi kuna swali tunakuwa tunawauliza wazazi. Pengine wamo wazazi humu ni wahanga wa kudharauliwa ni watoto wao. Kuna maswali mawili tunakuwa tunawauliza wazazi hawa. Pengine wewe mzazi ambaye ni muhanga wa kudharauliwa ni watoto wako, ufanyie wema, wewe unawafanyia wema wazazi wako? Pengine wewe una mzazi wako ameshakuwa mtu mzima, humfanyii wema. Unakuja kukaa na kusema watoto wetu hawana adabu, hawatufanyii wema, kumbe wewe mwenyewe una mzazi wako humfanyii wema. Ndio kama yule mtoto aliyemuona baba yake ameweka sahani maalum ya babu yake, amemtenga sehemu, anakwenda kumpa chakula kwa sahani ile. Basi mtoto akasema, baba, sahani hii akifa babu naiweka, na wewe ukija kufika umri kama babu nitakuja kutumia sahani hii nikulishe kwa sahani. Mtoto anamwambia babake. Kwa sababu gani? Baba yule alikuwa hamfanyii wema mzazi wake. Lakini swali la pili, je, nyinyi wazazi ambao mnakaa na kusema watoto hawakufanyieni wema, mmechukua jitihada gani kuandaa watoto wa kufanyieni wema? Na hapa panakuwa hapapatikani jibu zuri, kwa sababu wengi wenu wazazi ni waathirika wa hili tatizo, kwamba watoto hawakufanyini wema kwa sababu nyinyi wenyewe hamujamuandaa mtoto wa kufanya wema. Na hapa ndo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema maneno mazuri mno kuhusu wazazi. Anasema rahimallahu alwalid, Allah anamuangalia kwa jicho la rehema mzazi ambaye man aana waladahu ala birri, atakayefanya kazi maksudi kumuandaa mtoto wake kuja kumfanyia wema yeye mwenyewe mzazi. Rahimallahu alwalid man aana waladahu ala birri, Allah anamuangalia kwa jicho la rehema mzazi ambaye anaandaa mazingira mazuri kwa mtoto wake ili aje amfanyie wema yeye mwenyewe mzazi. Kwa hivyo tuangalie wazazi, wapi mlipokosea. Kuna wazazi mashallah wanafanya jitihada kuandaa watoto wema na kuwafanyia wema, lakini wapo wengine wameghafilika. Wao ndio ambao watoto wao wale wanawapa mapambo na kujipamba, wao ndio ambao wanatafutia simu watoto wao na kuwatilia mziki. Ni mzazi gani leo angalau kwa kila miezi miwili anakaa na watoto wake kuzungumzia maendeleo yao ya kielimu au ya kidunia? Ni mzazi gani? Mzazi anajua jukumu lake yeye ni kutafuta chakula kizuri kwa watoto wake, ni kutafuta makazi mazuri na malazi mazuri. Yeye anaona hapo tayari ameshakamilisha wajibu wake. Kumbe hawa watoto wako siku ya Kiyama watakuja kwenda kuwa ni mtihani kwako. Innama amwalukum wa auladukum aduwwan lakum, unakwenda kuingizwa peponi, watoto wako wanakuja kukuzuia, baba, umetudhulumu duniani, ulikuwa hutufanyi wema, ulikuwa hutuandalii mazingira mazuri sisi. Kwa hiyo wakati unanungunika na kusema kwamba huna watoto wanaokufanyia wema, kwanza jiangalie wewe mwenyewe mzazi, je, unafanyia wema watoto wako? Kuna wengine wallahi utasikia story mpaka mtu anagombana na ndugu yake, sumu hii anaiambukiza mpaka kwa watoto wake. Anawaambia watoto wake, kwa baba yenu mdogo msende, mchawi, msimsalimie. Anawaambia watoto wake. Mzazi amegombana na kaka yake, shangazi au dada yake, sumu hii anaipeleka mpaka kwa watoto. Anaambia watoto, kwa mtu fulani msende, yuko hivi. Alafu anakuja kukaa na kusema kwamba hakuna mtoto anayemfanyia wema, wakati ndo huyu huyu ambaye yeye mwenyewe muda wa swala hendi msikitini, alafu anataka eti apate mtoto ende akaswali, wakati mtoto wako mwenyewe hajakuona hata siku moja ukawa unaswali. Mtoto wako kila siku anakuona unagombana na ndugu zako na wazazi wako. Vipi mtoto huyu atakuwa ni mtoto mwema, wakati mwalimu mzuri wa mtoto kwanza ni mzazi mwenyewe?
Wallahi msikiti huu ni shahidi. Siku ya jana hapa panakuwa pana darasa ya kuhusu malezi ya watoto. Sote tulio msikitini humu tunakuwa tuna dharura. Wengine watakwambia nje tunasikia, kwa hivyo hatuna haja ya kwenda. Walimu wetu wanafanya kazi kubwa kutusomesha hayo ya kuandaa watoto wazuri, lakini hapa hatuji. Kwa hivyo hili swali ni lenu wazazi wetu, tathmini mwenyewe. Ikiwa Allah sasa hivi atachukua roho yako katika watoto wako saba, je, una mtoto mmoja ambaye unategemea aje awe ni mtoto mwema, aje akuombee dua ukifa? Kwa hivyo kaa utafakari, alafu tafuta namna ya kufanya, uwaze sasa kuandaa watoto wema na wala hujachelewa. Astaghfirullah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Ayuha almuslimun, enyi ndugu zangu wapendwa katika Uislamu, usikum bimaratan ukhra bitaqwallahi wa ta'atihi, na kuhusieni kwa mara nyingine kama vile ambavyo pia napaswa kuhusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika aya hii tuliyosoma imetaja wengi kwa kufanyiwa wema, lakini imeanza na wazazi wawili. Imetaja wengine wengi, lakini hasa imewaanza kwa kuona umuhimu wazazi wetu wawili. Sasa twendeni kidogo tukaangalie namna gani mtu unavyotakiwa kurejesha wema ambao mwenzako amekufanyia. Lakini pia twendeni kwa muda mdogo tukaangalie Qur'ani ilivyotutaka sisi tuwe ni waja wa kuondosha ubaya tuliofanyiwa kwa kufanya wema. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatusimulia katika hadithi, anasema man asda ilaikum ma'rufa au man sana ilaikum ma'rufa fakafiuhu, yule ambaye atakufanyieni wema basi tafuteni namna ya kurejesha wema mliofanyiwa. Tafuteni namna ya kurejesha wema ambao mmefanyiwa. Umefanya harusi yako, mwenzako kaja kasherekea katika sherehe yako, basi na wewe akifanya yake nenda kashirikiane naye. Umeumwa mwenzako kaja akakutembelea, basi na wewe akiumwa nenda kamtembelee. Kwa hiyo Mtume anatuambia atakaye kufanyieni wema basi na yeye pia mrejesheeni wema. Lakini anasema mkiwa hamna cha kumlipa basi fadun lahu, basi hata dua muombee. Kwa hivyo anza kwa wazazi wako kurejesha wema, ingawa hutoweza kurejesha wema wa wazazi wako, lakini wafanyie wema angalau kutoa shukurani kwa yale mema waliyokufanyia. Lakini pia jamii yako ile iliyokuzunguka ikikufanyia wema, basi irejeshee wema. Huna wema wa kurejeshea, basi hata dua waombee. Lakini pia wale ambao wanafanya wema, Mtume pia anawataka wafanye wema kwa yule ambaye anastahili kufanywa wema, lakini pia wafanye wema kwa yule ambaye pia hastahili kufanywa wema. Isnail maarufa fi ahlihi wa fi khairi ahlihi. Fanya wema kwa yule ambaye unamuhisi kwamba anafaa kufanywa wema, lakini pia fanya wema kwa yule ambaye pia hastahili kufanywa wema. Kwa sababu gani? Ikisadifu kwamba yule uliyemfanyia wema anastahili kufanywa wema, basi utakuwa umefanya wema sehemu husika ambayo na wewe utakuja kurejeshiwa wema wako. Lakini ukifanya wema sehemu ambayo haistahili kufanywa wema, basi wewe mwenyewe ndio utakuwa ni mwema na utakuwa unafanyia wema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye amekwisha kuahidi kwamba man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, jema moja Allah anakulipa kwa mema 10. Kwa hivyo tuwe ni waja wa kufanyiana wema sana. Wema wako ndio ambao unaongeza matendo yako mema. Wema wako ndio ambao unainyanyua ile mizani yako ya upande mzuri. Lakini kuna aya hii, twendeni tukaisikilize.
Pale Allah alipotuambia wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, siku zote wema na ubaya haufanani. Uliyemfanyia wema na uliyemfanyia ubaya, hawa ni watu wawili tofauti. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, wema na ubaya siku zote haufanani. Wema utabakia kuwa ni wema, lakini na ubaya pia utabakia kuwa ni ubaya. Sasa nini Allah anachotutaka? Allah anatutaka idfa billati hiya ahsan, geuza, ondosha ubaya aliyokufanyia mwenzako kwa kumfanyia wema. Ingawa Allah ameweka hukumu pale aliposema kwamba aliyekufanyieni uadui basi mfanyieni sawasawa na uadui aliyokufanyieni. Aya ipo, faman itada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma tada alaikum, aliyekufanyieni uadui mlipeni mfano wa uadui aliyokufanyieni. Amekuibia ndizi chana mbili na wewe mwibie chana mbili. Lakini hizi aya huku zimekuja kuonyesha wapi hasa kwa kufuata sisi. Ndipo Allah pia akasema wa intafu watasfahu wataghfiru fa huwa khairul lakum, mkisamehe mabaya mnayofanyiwa na mkipuuza basi ndiyo bora kwenu. Sasa aya hii imekuja kuweka sawa zaidi kwa kusema wala tastawi alhasanata wala sayyi'a idfa billati hiya ahsana, wema na ubaya haufanani. Kwa hiyo aliyekufanyia ubaya na unamuona na una ushahidi kwamba akakufanyia ubaya, anakusema, anakutukana, anakufanyia kila aina ya maudhi, lakini wewe mlipe wema. Kwa sababu gani? Tija yake ni ipi? Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyun hamim. Huenda huyu ambaye anakufanyia ubaya nani adui wako, wewe ukimfanyia wema basi akageuka akawa ni rafiki yako na kipenzi chako mkubwa. Kwa sababu gani? Wewe umelipa wema badala ya yeye kukufanyia ubaya. Na ndipo kuna kisa maarufu mno cha bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya hili suala la mtu kurejesha wema kwa mtu ambaye amemfanyia ubaya. Siku moja Mtume akiwa yupo nyumbani kwake, walienda wanajeshi wake wakiwa wamemkamata mateka. Basi kufika tu Mtume akawauliza, atadruna man akhadhtum, enyi wanajeshi wangu nyinyi mnamjua ni nani mliyemkamata? Wakasema la, hatujui tuliyemkamata ni nani. Basi anawaambia hadha Thumama bin Uthalim sayyidu bani Hanifa Malik, mliyemkamata huyo anaitwa Thumama bin Uthalim. Tena huyo ni mfalme wa kule ya mama, huyo ni mtu mkubwa, mliyemkamata ni mfalme. Basi Mtume anawaambia tena huyu Thumama huyu alikuwa amemtukana sana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa amewaua Waislamu wengi mno, na pia aliweka ahadi kwamba siku akimkamata mtume atamuua, na mtume yote haya alikuwa anayajua. Lakini baada ya kukamatwa kama mateka, mtume alikuwa ana uwezo wa kumfanya anachotaka, lakini kikubwa alichoambia, ahsinu asara, ahsinu asara, mfanyieni vizuri katika umateka wake. Tena ijma'u taama wa sharab, chakula kinywaji vyote mpeni. Tena akawa anachukuliwa chakula kutoka kwa Bibi Aisha nyumbani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia chakula anachokula mtume anampa adui yake ambaye ameshamfanyia ubaya mwingi, ameshamtukana, ameshawaua Waislamu, na aliweka ahadi kwamba siku akimpata mtume atamuua, lakini mtume anaambia mfanyieni uzuri katika mateka wake, tena mpeni chakula kutoka nyumbani kwangu huyu na kinywaji. Maziwa na tende yanakwenda kuchukuliwa nyumbani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anampa adui yake. Leo sisi humu mtu hajakufanyia ubaya, unamfanyia ubaya, alafu mtu usikia saka kutukana. Mama zetu kule, mtu anafunga kanga hasa kiunoni, anasema leo atanitambua. Asikia tu mtoto wake kapigwa na jirani, basi tayari ugovi wa familia. Tena pengine alikuwa anaelimishwa jambo zuri, kwa sababu sisi roho zetu ni roho ambazo kila mmoja hataki mwenzake aishi vizuri, kila mmoja hataki mwenzake apate jambo zuri. Wema leo imekuwa kufanyana ni mtihani kwetu, tofauti na vile ambavyo walikuwa wapo wenzetu. Allah anawasifu yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Mtu yuko lazi alikuwa yeye nafsi yake akose, lakini jambo zuri amfanyie mwenzake. Leo sisi hatupo hivyo.
Idha raa minni khairan ankara wa idha raa minni sharran ghada. Mtu akiona jambo zuri kwa mwenzake nafsi yake inakasirika, na akiona jambo baya kwa mwenzake anakaa mwenyewe anampa pole, lakini kumbe kwenye nafsi yake anatamani yale mabaya aliyompata yaongezeke zaidi. Ihsani katika nafsi yetu haipo. Kwa hivyo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kumalizia anawaambia mpeni chakula kutoka nyumbani kwangu. Basi baada ya muda Mtume sallallahu alaihi wasallam akasubiri watu wametulia, akaenda kwa Thumama akamwita, ya Thumama, maladhi waraaka, kuna habari gani? Kuna jambo gani unataka kuniambia? Basi Thumama akamwambia mambo matatu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anamwambia in taktul taktul dhata, la kwanza ukiniua unamuua mtu ambaye ana damu. In taktul taktul dhata min, ukiniua mimi unamuua mtu ambaye anastahili kuuliwa, kwa sababu mimi mwenyewe ni shawawa Waislamu wengi, kwa hiyo itakuwa ufanyi kosa. Unamuua mtu ambaye pia ameshamwaga damu. Lakini la pili anamwambia wa intafu tafuan karimin, ukinisamehe unamsamehe mtu ambaye anaweza kukulipa wema uliomfanyia. Lakini la tatu anamwambia fa in kunta turidu almala fatalmilhu tuta ma tasha, ukiwa unataka pesa, mfalme huyu wa kulea mama anamwambia ikiwa unataka pesa basi niambie kiasi gani nikupe ili uniachie huru. Haya matatu Thumama anamwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume hakumjibu kitu, akaenda zake. Siku ya pili tena muda kama ule akaja akamuuliza malladhi waraaka, kuna habari gani Thumama? Akamjibu yale yale, in taktul taktulu dhata min in tafu tafu an karimi fa in kunta turidu mala fatalmihu tuta ma tasha. Yale yale aliyomwambia jana akamwambia tena. Mtume akamwacha. Siku ya tatu tena akaja akamuuliza malladhi waraaka, Thumama akamjibu yale yale. Basi mtume akamuuliza Thumama, atashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah, je, upo tayari kushuhudia kwamba mimi ni mtume wa Allah na Allah ni mmoja? Thumama akasema la, siwezi kufanya hivyo mimi. Basi mtume akaangalia huku na kule. Baada ya Thumama kukataa, akawaambia wanajeshi wake, kufu kuyudahu atruku saraha, mfungulieni mwacheni ende zake, mfungulieni mwacheni ende zake Thumama. Basi Thumama akatoka, anatazama huku na kule, hakuna anayemgusa kwa sababu wote wanatekeleza amri ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo akatoka Thumama bila kubuguziwa. Alipofika nje pana bwawa la maji pale akakoga. Watu wanamuona huyo Thumama anarudi. Kufika pale akasimama mwenyewe akatoa shahada na akasilimu. Sasa jiulize, nini kimemsilimisha Thumama? Ni kwa sababu ya ukarimu na wema aliyofanyiwa na bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ni adui wa Mtume, lakini amefanyiwa ukarimu wa hali ya juu mpaka kupewa chakula kutoka nyumbani kwa Mtume. Hicho ndicho kimemsilimisha Thumama. Leo mimi na wewe, ni nani ambaye amebadilisha hata watu wawili ambao pengine wanamuasi Allah wakaja katika njia nzuri kwa sababu ya tabia zake? Na hii ndiyo tija ya aya hii tuliyokwisha kuisoma kwamba aliyekufanyia ubaya ukimlipa wema huenda akawa ni rafiki yako mkubwa. Kwa hivyo hatutakiwi sisi kulipa ubaya kwa ubaya. Lakini aya ya mbele Allah alikuja kusema wama yulaqaha illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hadhil adhim, hawatofanya haya isipokuwa wale ambao wana subra. Kwa sababu sisi Waislamu leo tulivyo, mtu akisikia tu neno kwa mwenzake kwamba fulani akafanya hivi, fulani kakusema, basi tayari hasira zake zimeshampanda na anaweza akafanya maamuzi bila hata kuwa na uhakika, kwa sababu ndivyo tulivyo sisi. Kwa hiyo haya ya kulipa wema kwa ubaya wanafanya watu ambao wana subra katika nafsi zao. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Qumu ila salati.